Walimu 83 wa ziada waliokuwa wakifundisha masomo ya sanaa katika shule za sekondari na kuhamishwa shule za msingi wametishia kufanya mgomo baridi ikiwa mwajiri wao halmashauri ya wilaya ya Ileje huko mkoani Songwe hawatolipwa pesa zao za uhamisho, posho za kujikimu na nauli ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa mujibu wa walimu hao, imekuwa ni kawaida kwao kwenda ofisini kwa mwajiri na kupewa ahadi ya kulipwa pesa hizo, lakini kinyume na matarajio yao wanakutana na lugha zinazokatisha tamaa kuhusu malipo hayo. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Ni miezi miwili sasa imepita, walimu hawa wakipewa ahadi za njoo kesho. Jambo la kusikitisha ni kwamba hiyo kesho bado haijatimia na wao wanaendelea kuwa na matumaini hewa.
Tumefundisha karibu takriban miezi miwili sasa, kwa kuwa na imani tu na mwajiri wetu, kwa sababu ni mteule wa rais ambaye tunamwamini, amesema usimhamishe mwalimu bila kumlipa. Tukaamua tuendelee kufundisha tukiamini hawezi kumwangusha rais, mwajiri wake ataendelea, atatulipa. Sasa tunaona tumeshtuka, tunaona hatulipi.
Kwanza ilitokea misunderstanding kule sekondari, tukaondolewa. Misunderstanding imekuwa dispute, tumegongana. Sasa hivi wengine watu hatusalimiani na wale walimu wa kule juu, kwa hiyo ni kama uadui sasa.
Kitendo cha kuhamishwa na kutopewa pesa kimekuwa na tafsiri nyingine. Kubwa zaidi ni kutokuwa na imani na mwajiri wao.
Basi wangetupatia hata semina, lakini mpaka sasa hakuna semina wala hakuna hata tetesi za kusema kwamba sasa kuna semina ambayo mnaweza mkapewa kwa ajili ya kwenda kufundisha hawa watoto ambao tumepewa kwa sasa.
Huyu mwajiri hatuna imani naye kabisa. Binafsi sina imani naye, nadhani hata walimu wenzangu hawana imani naye. Yeye ni mwajiri wetu, lakini anatunyanyasa zaidi ya haya malipo. Hata kija mashuleni anatunyanyasa sana na kauli mbaya, hatuheshimu. Mimi nafikiri angezingatia heshima ya sisi wadogo na sisi tumheshimie kama mkubwa. Kwa mimi naungana na kwamba hatutafundisha mpaka tupewe hizo pesa.
Msimamo wao wa sasa ni kutofundisha licha ya kufika kwenye vituo vyao vya kazi kila siku. Na mgomo huu utaisha pale tu watakapolipwa stahiki zao.
Kuanzia sasa, kama hamna malipo bado na hakuna kauli nyingine bado, ni siasa nazoendelea nazo, mje kesho, mje kesho, au majina, au malipo yako hazina, tutakwenda kazini, tutasaini, hatutafanya kazi tena, bali tutasaini tu.
Tumemwandikia mkurugenzi afanye vitu viwili, ikiwezekana awarudishe walimu vituoni mwao, nikimaanisha shule ya sekondari ambazo wametoka. La imeshindikana, basi kama chama tutakwenda kushtaki ili haki yetu ipatikane mahakamani.
Nyuma yangu ni ofisi za mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ya Ileje. Jambo la kusikitisha, nimefika hapa na kukutana kaimu mkurugenzi aliyefahamika kwa jina moja la Mchome, ambaye amekataa kata kata kuzungumzia sakata hili na kumtaka mwandishi wa habari aondoke, vinginevyo atamuitia jeshi la polisi ili kumtia nguvuni kwa madai ya kuingia eneo hili bila kibali. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.
Hivi karibuni Rais John Magufuli aliagiza kuwa hakuna mwalimu kuhama bila kukabidhiwa malipo ya uhamisho ili kuepusha malimbikizo ya madai ya walimu.
Usihame kabla hujalipwa pesa yote. Akikuhamisha bila kukulipa, akulipe hela kwanza. Akikupeleka hapo ndipo ukishapewa hela yako ndipo uhame. Hakuna atakayefukuzwa ambaye atakataa kuhama kwa sababu hajalipa posho yake. Na akikuhamisha hajakulipa pesa yako na anataka kukuchukulia adhabu au nidhamu, nitaanza naye mimi yeye, kwa sababu ninazifahamu shida za walimu.